Na kumtakia rehma kipenzi chetu, amiri wetu, kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali aliyotujalia nayo, kwa sababu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi. Fadla kubwa ama neema kubwa ambayo kwamba tulioipata kama sisi ni neema ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia sisi kuwa Waislamu. So hii ni neema miongoni mwa zile neema kubwa alizotujalia nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunafaa kujigamba nao na kuwa proud kwa kwetu sisi kuwa Waislamu. Na neema nyingine ni sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutujalia kuipata Ramadhani nyingine, kwa sababu kuna wengi ambao kwamba waliotamani waweze kuifikia Ramadhani kama hini na wakajipangia mambo kadhaa na kadhaa ambayo kwamba wanaopanga kuyafanya, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia kuipata chance kama hini, wakati wao ulikuwa umeisha na wakaelekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tumeipata chance kama hini, tumeingiliwa na Ramadhani nyingine 2025 leo hini, ikiwa tuko katika saum ya tarehe 16 na wengine tarehe 17 kama sijakosea, tunaenda kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayyaman ma'dudat, ni siku ambazo kwamba zenye kuhisabika. Ramadhani isiwe ni yenye kutudanganya tukijua ya kuwa ama tunaona ya kuwa tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni ndio tunafungua, tukaona ya kuwa mwezi kama huu haumaliziki. Ni miezi kama miezi mingine itaisha, lakini fadhila zilizoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikhwatul iman, ni fadhila nyingi sana. Ni mimi na wewe kupatiliza chansi kama hini kwa kuweza kuzipata fadhail kama hizi zilizoko katika siyam kama hini kwa ajili ya kutafuta fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa hakuna mwenye kushukuriwa isipokuwa Allah. Wakati mmoja kulikuwa bwana miongoni mwa as-salafu salih, waja wema, alikuwa katika ziara zake. Kapita sehemu kamuona bwana amekaa chini. Bwana kama huyu alikuwa ni kipofu, haoni. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamnyima uwezo wa kuweza kutembea na uwezo wa kuweza kushika chochote kile anachotamani kukishika. Lakini akawa anatoka na maneno kama haya ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa ameinua mikono yake na kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala kathiran minan nas. Akawa ameinua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kushukuru sana kwa kuwa umenitoa mimi miongoni na mitihani mingi ya kilimwengu, umeniepusha mimi miongoni na majanga mingi ya kilimwengu. Yule bwana ambaye kwamba ni as-salafu saleh alikuwa ni mwenye kushangaa sana kwa kumuona ya kuwa bwana kama huyo hakuna mwenye mitihani kama yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamnyima macho hawezi kuona, kamnyima miguu hawezi kutembea, kamnyima mikono hawezi kushika kwa ajili ya kuparalyze. Lakini anatokwa na maneno kama haya mazito ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa ni mwenye kushangazwa sana na kumuuliza ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakupea neema gani ambazo kwamba unaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi kama hiko, hali ya kuwa mimi nikikuangalia hakuna mwenye mitihani isipokuwa wewe ndio una mitihani mizito katika huu ulimwengu. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanipea mimi lisanan dhakira, kanipea mimi ulimi wa kuweza kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulimi wa kuweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulimi wa kuweza kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni neema aliyonijalia mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akanipea mimi qalban shakira, moyo wa kuweza kushukuru, moyo wa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa neema alizotujalia nazo sisi umma, miongoni mwa umma wa Kiislamu, hususan ndugu Muislam, ni sisi kuipata Ramadhani kama hii. Ni chance kubwa, ni chance ambayo kwamba kila mmoja wetu hutamani wakati anakaribia Ramadhani awe ataupata mwezi mtukufu kama huwa Ramadhani kwa kuweza kufunga na kutafuta fadhail zilizoko ndani yake. Mwezi wa Ramadhani kwetu sisi ni mwezi wa maghfira. Ramadhani yenyewe ni msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tuko katika kumi la pili, kumi la pili kama hili, kila mmoja wetu anatamani na kupata maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wote ni mwezi wa maghfira, lakini tukipitia wanazuoni wetu wakituelezea ya kuwa kumi kama hili la pili ni kumi ambalo kwamba la maghfira, tukitarajia msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashatwambia, Mtume sallallahu alayhi wasallam kashatwambia, man sawama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ikhwatul iman, baada ya kuwa sisi tunapaswa kuleta istighfar, baada ya kuwa sisi tunapaswa kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kuipata tu siyam kama hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuifunga kwa ahkami zake na kuifunga kwa shuruti zake na kufunga ile funga aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sio kufunga njaa na kiu, sio kujiziwia na njaa na kiu, lakini ukawa umefunga kila kilichoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa umefunga na yale mambo yote ambayo kwamba ni mubtilatu siyam, mubtilatu sawm, yenye kuvunja som, ukawa umeyafunga yote, ikhwatul iman, kwa ajili ya kutafuta fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, man sawama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa iman na huku akitarajia malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe yeye dhambi zake alizozitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisa kimoja, mabwana wawili aslama ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rajulani min Bali. Mabwana kama hawa walislimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fastushhida al-akhar, mmoja wao akawa ni mwenye kufa katika jihadun fi sabilillah, akafa katika kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akafa katika kuinusuru kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wabakia al-akhar, na akabakia yule mmoja wao asana, mwaka mmoja katika ulimwengu kama huu. Talha bin Ubaidillah yeye ndiye alisimulia hadithi kama hini. Basi raa fil manam, aliona katika usingizi wake ya kuwa huyu ambaye kwamba aliyekufa wa pili baada ya kubaki mwaka mzima, lakini yeye hajakufa katika jihadun fi sabilillah, aliona katika usingizi wake basi anaingia peponi mbele ya yule aliyekufa katika jihadun fi sabilillah. Talha ikamshangaza sana hadithi kama hini na ndoto kama hini, akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alipomuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam kamuuliza Talha, je, hakubakia mwaka mzima? Akamwambia naam, alibakia mwaka mzima katika huu ulimwengu. Waqad sama Ramadhan, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wasalla kadha wa kadha, na akaswali swala za faraid, swala za sunna, swala za tarawehe, swala za tahajjud. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hii ndiyo fadhila ya huyu bwana kuingia katika peponi mbele ya huyu aliyekufa katika jihadun kwa ajili ya kupata mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo ikhwatul iman, hii ni chance kubwa kwetu sisi kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuomba.